Lakini kwa sasa tumesema sisi hatutoshiriki maandamano hayo. Na kupitia kwangu kama mwenyekiti wa chama hiki, msemaji wa mwisho wa chama, na waamuru na kuwaomba wanachama wetu nchi nzima kutoka Pemba, Makunduchi, Kigoma mpaka Kagera, hata walioko nje ya nchi, Burundi, Rwanda, Uganda na kwengine, kuto kushiriki zoezi hili la maandamano. Kuna kawaida inajitokeza kwamba kuna watu wanaitwa chawa siku hizi, kuna msemo unaitwa chawa. Wao huchukua bendera au wakachukua karatasi ya chama fulani wakasema kwamba wao ni chama fulani, wakaenda kushirikisha kile chama bila ridhaa ya chama chenyewe. Kwa maana hiyo, kupitia kwenu ninawaamuru na kuwaomba wanachama wote wa NCCR Mageuzi kuto kushiriki maandamano haya yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kipindi hiki. Na namkumbusha kamishna wa polisi IGP kwamba miezi minne iliyopita nyuma nilimtumia barua ya kusimamisha mikutano yote ya NCCR Mageuzi mpaka hapo tutakapomwambia tena nchi nzima, kwa sababu walijitokeza baadhi ya watu ambao kwa sio viongozi halali, wakaenda wakaomba kufanya maandamano na mkutano wa hadhara bila ridhaa ya chama chenyewe, na hawakuwa wanachama halali. Kwa maana hiyo, kuna watu chawa ndani ya vyama, hata sisi tuko nao, ambao kwa wanaweza wakavaa nembo wakasema sisi ni NCCR Mageuzi, wakaenda pale na bendera. Hao sio wa kwetu. Chama kilishapiga marufuku kushiriki maandamano hayo, na IGP tunamwambia mtu yoyote wa NCCR Mageuzi atakayenyanyua mkono au kunyanyua bendera au kwenda kwenye vyombo vya habari akasema kwamba mimi ni NCCR Mageuzi nashiriki, huyo sio mwanachama wetu na sio halali, na mchukulie hatua, kwa sababu ndani ya chama ameshafanya kosa. Kwa hiyo nje ya chama watajuana wao. Kwa hiyo NCCR Mageuzi kwa mapana na marefu tunasema hatutokuwa miongoni mwa watu watakaoshiriki kwenye mkutano huo, kwenye maandamano hayo ambayo kwa yameandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu sisi hatukushirikishwa wala hatujafanya maandamano wala hatukubaliani, kwa sababu tunasubiri kamati ya bunge na bunge litakavyokaa kwenye vikao vyao litakavyoamua kuhusu hii miswada ya sheria iliyopelekwa. Sasa wao watasema kwamba sisi tutajadili kile kilichoamuliwa, kile kilichotokea, halafu hapo ndo kama chama tutarudi, tutakaa, tutasema sasa tunataka tufanye 1 2 3. Lakini kwa sasa chama chetu hakitokuwa miongoni mwa vyama vitakavyoshiriki kwenye maandamano hayo yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.